Mtaja Mheshimiwa Stella Manyanya, Mheshimiwa Jafari Shaulembo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Nianzie kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nyasa kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake yote na kwa bajeti hii inayoongozwa sasa na Mheshimiwa Waziri Mwigulu kwa jinsi ambavyo wameweza kutekeleza shughuli za kimaendeleo katika jimbo langu la Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi wao kwa kazi zote zinazoendelea. Na kwa vile sio rahisi kumshukuru kila mmoja, niseme tu nawashukuru wote waliohusika katika kuleta maendeleo katika jimbo langu la Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine napenda pia kuishukuru serikali kwa kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya kutoka Kitai kwenda Litui hadi Ndumbi. Lakini pia niwaombe watusaidie juu ya daraja la Mitomoni ambalo liko katika mto Ruvuma, ambalo kwa kweli limekuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi, na wananchi wamekuwa wanapata shida, wengine kiasi cha kufariki. Kwa bahati nzuri ilivyotokea yale maafa, serikali ilipeleka timu wakafanya feasibility study kiasi kwamba lile daraja sasa liko tayari kwa kuanza kujengwa. Naomba imani ya hawa wananchi iwe ya kimawasiliano ilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti hii ningependa nizungumzie kama ushauri kwa upande wa serikali. Serikali imetufundisha jambo moja kubwa sana kupitia mkopo wa masharti nafuu ambao uliletwa kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa madarasa. Na katika hilo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo mkopo huu ulifanyiwa kazi. Fedha iliyotolewa ni trilioni 1.3. Lakini fedha hii inajulikana na kila Mtanzania. Kila mtu anajua kwamba kuna mkopo wa trilioni 1.3 umeenda kufanya kazi hii na hii na hii. Kiasi kwamba mpaka unaweza kufikiria kwamba ukasema hivi ina maana kumbe kwa mwaka mzima yawezekana fedha iliyofanya kazi ni hiyo tu. Kwa sababu zile fedha nyingine tunazokusanya tumeambiwa ni trilioni karibu 20 na kitu, hazionyeshi moja kwa moja zimeenda katika matumizi yepi. Pamoja na kwamba kweli tunajua zimeenda kwenye wilaya zetu, lakini hazijawekwa kwa uwazi mzuri kama zilivyowekwa hizi fedha za COVID-19. Kwa hiyo mimi ningependa kukuona kwamba kwa kuwa tunafanya hayo makusanyo na tumekuwa tukipeleka fedha huko, basi kila wizara iwe inatoa orodha ya vitu ambavyo vinaenda kutekelezwa huko kunakotekelezwa, tuweze kuona kabisa wizara hii ilipata fedha kiasi fulani na zimeenda mahali fulani, ili tuweze kusimamia kwa karibu kama ambavyo tulisimamia haya madarasa. Tulijaribu kuona kwamba kama trilioni 1.3 ilifanya kazi kubwa hiyo nchi nzima, haya matrilioni mengine je, ukiondoa ile mishahara ya wafanyakazi na vitu vingine, tukiamua hata trilioni 3 tu hizi kwamba sasa zitaenda kufanya hili na hili, mimi na uhakika na tukijipangia muda tutaweza kupiga hatua kubwa sana katika maendeleo yetu. Eneo la pili nililopenda kuchangia Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo la wamachinga na ile 10% iliyozungumzwa kwamba ipunguzwe 5% kwa ajili ya miundombinu kwa kipindi kirefu. Na niseme tu kwamba kundi hili la wamachinga sio kwamba wamachinga maana yake ni wale wanaotembea tu. Wamachinga wamekuja kutoa jina hilo kutokana na ule ubunifu wao wa kufanya biashara, kiasi kwamba sasa hata wale wajasiriamali wadogo wenye mtaji kuanzia shilingi 1,000 mpaka shilingi milioni 50 wanaangukia katika kundi hilo la wamachinga. Kimsingi ni wale wajasiriamali wadogo wadogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kuzungumza kwamba iko haja ya kuiga mtindo tunaowafanyia nyuki. Nyuki unamtengenezea ni fedha nyingi sana na wanatengeneza ajira nyingi sana katika nchi yetu. Lakini kwa sababu kundi hili hatujalitambua kamili na kulipa haki kamili ya maeneo ya kufanyia kazi, ndio maana Wakati mwingine tunampa pressure hata Mheshimiwa Rais, wamachinga wetu wapate maeneo ya kufanyia kazi, wote tunachangia humu. Leo linapokuja swala la kusema kwamba tuanze sasa kutengeneza mazingira bora ya hawa watu kufanyia kazi, wote tunaruka. Tunasema bora watu wakakopeshwa. Lakini mimi niwaambie ukweli, katika baadhi ya maeneo hata ufuatiliaji wa hawa watu wanaokopesha ni mgumu, na NMB ipo, benki CRDB ipo, mabenki mengine yapo. Hayo ndio tuwape sasa kazi ile ya kukopesha zaidi. Isitoshe, hii mifumo yetu ya ukopeshaji inabidi na yenyewe itengenezewe utaratibu kama wa kibenki, kwa sababu sasa hivi hata ukopeshaji wake saa nyingine hata taarifa haziko sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilifanya mfano pale kwangu Mbamba Bay, palikuwa hapana mazingira mazuri kabisa ya kupata chakula. Nikaamua bora nitafute fedha ili waweze kupewa sehemu ya kufanyia kazi. Nikakaa nao, nikawashawishi, tukavunja mabanda yale ya biashara ambayo yalikuwa ya hovyo kabisa. Baadaye tukajenga mabanda mazuri. Sasa hivi kila mtu anaenda pale na shughuli za kibiashara zimekuwa kubwa, zinazidi kuongezeka. Huu ni mfano mdogo tu, lakini hata mialo yetu mingi yote ni mibaya ya hovyo kabisa. Ninazo picha hapa nitaonyesha. Hawasaidiwi hawa watu, kila siku wanakuwa ili mradi tu, ndio maana hawakui. Tunajiuliza kila siku kwa nini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawakui? Moja ya sababu ambayo kiutaalamu imeelezwa ni maeneo ya kufanyia kazi ni hakuna, ni hafifu. Na sio lazima kujenga soko kubwa sana, labda eneo kubwa kama labda tulivyofanikiwa Dodoma. Hapana. Hata kama ni maeneo madogo madogo, lakini mtu afanye kazi zake kiunadhifu, na wanapokaa pamoja wanapeana ujuzi, lakini pia wanasaidiana hata katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nasimama nasema serikali, hata kama wazo hili litatokea kwamba wengi wamelikataa, mimi naliunga mkono na naomba mkafanye pilot, yani kama sehemu ya kujifunzia kwenye wilaya yangu ya Nyasa. Mimi naliunga mkono. Nirudi mimi, yani nachoomba tutoe flexibility. Wanaotaka zote kukopesha hiari yao, wanaotaka 50 kwa 50 hiari yao, ili mradi taarifa ziwe wazi na watu waweze kusaidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.